And once we collect the petition, we are going to present this petition to the national government executive, of course, which is headed by the president.
Sasa tunataka rais aingilie, ndio tunachukua signature tumpelekee, tumwambie unasema universal healthcare is one of your priority, lakini Kiambu watu wanakufa. Tunakuomba tafadhali rais, kuja usaidie Kiambu, watu wanakufa, mioyo zaidi ya 1000. Tunakuomba, Kiambu hapa ilikuchagua kwa kura zaidi mingi sana, na kuna zile hatua umetuahidi, tungeomba ya kwanza utusaidie hapa juu wa viongozi wetu hapa Kiambu hakuna yeyote anakuwa akitusaidia.
Where we requested for these statistics because we want to deal with these issues from a very objective perspective, and we are calling upon the county government and the Doctors Union not to politicize this process of the medical care.
Na tunaambia Mr. President, there is a medical crisis in Kiambu County that the county government has refused to address or has turned a blind eye to address the medical crisis in Kiambu. The statistics that were given by WHO, one doctor in Kiambu County was seeing an average of 11,000 people. Anafaa kuona the max 6,000 people. This is a burden to the doctors who are there wenye already wameenda on strike. Saa hii tunasikia the doctors wenye wamekuwa wakiman mahospitali ni interns. Internship period has to end. Now my interns wataenda. Tutabaki mahospitali zikiwa na nani?
This is very unfortunate, and I would caution and request people and leaders, bloggers, please let us keep health out of politics. Let us keep health out of our own agendas and respect the dignity of the patient and the dignity of the relatives.
Kwa majina yangu naitwa Martin Kirumba.
Majina naitwa Anthony.
Shame on them. Na tulienda hata mahakamani na mahakama ikawaambia kwamba wanafaa
Gũgũthiĩ atĩa? No Ngai nĩ egũteithia.
Ĩĩ, ndiũĩ nĩkĩ twaregeirwo, nĩ twaregagĩrwo no rĩu rĩ.
Ndona ndigĩtwo na chizi ũmwe harĩa.
Ũi.
Inyuĩ mwacokire Kenyatta mũkĩrorerwo.
Ũi nĩ accident. Ũyũ ũcio ona ndarĩ auma ũrĩrĩ mĩeri na no igua atĩ ahetwo discharge ndarigwo nĩ discharge ya ngoma.
Nĩ mũhe already?
Sasa hawa watu wenye saizi wanatupeleka, for example, nirudi tu kidogo nyuma niseme, mi niliingia huku Februari. Wakati niliingia huku, niliingia na nikafanyiwa operation. Kutoka hiyo time nimefanyiwa operation karibu 7, na kutoka hiyo time sijui hata kwenye nilikuwa nakaa, nasikia nilifungiwa nyumba, sina mahali ya kwenda, na tena unakuta mtu anakuja tu mara moja anakuambia na sijapona, anakuambia uende nyumbani. Saizi nashindwa nianze wapi, sijapona na nimeanza kuambiwa nimepatiwa discharge, na tena naanza kuambiwa hata ile SHA nilikuwa na hope itanilipia, naambiwa haitanilipia siku zenye niko huku. Sasa kama mimi hiyo time yote nimekaa huku OC, niko na karibu almost miezi 8. Saizi familia yangu, yani boma yangu, familia yangu hata walienda, sina mahali ya kukaa, nimekaa huku hiyo time yote. Sasa nashindwa, naambiwa niende, niamke niende, hata sijapona, niende wapi? Sasa nashindwa, kwani ni kufukuzwa, tunafukuzwa na hata sasa mi kuongea ukweli nashindwa nianze wapi. Ndivyo nilikuwa nasema ati ndio nitapata kupona, hata kama hiyo ugonjwa wangu ilikuwa imeenda sana, na nashtukia sasa nimeanza kuwekwa hata pressure zingine, naona sina mtu wa kuniangalia, na hao badala ya kunisaidia hata kupona saizi wananiongezea mambo zingine na pressure zao za kuniambia nitoke niende. Sasa nashindwa nitaenda wapi. Ningetaka kuomba, niombe gavana wetu atusaidie, sababu hapa yenyewe tunaumia. Tunaumia na si siri, tunaumia. Kulingana na venye saizi situation iko ni mambo inaendelea kuko fiti, mambo inaendelea kukua mbaya. Kila siku venye tunaendelea, mambo inaendelea kukua mbaya, sababu hata hizo dawa zenye tulikuwa tunapewa za uchungu uchungu, saizi ni kutafutiliwa hakuna. Kama ni dawa unahitaji, labda uandikiwe, utumwe nje, ununue, ukuje upewe. Na kama mimi sina pesa, sasa inabidi tu nikae na uchungu yangu. Ningeomba gavana wetu atusaidie, sababu sisi hatuna otherwise, tuko chini kabisa, na hapa ndio tumekuja ili tusaidike. Tu wanaokotwa kila siku, wanaokotwa kila siku, watu wanalia kila siku, mauchungu, kukufa nini, kunakaa hivyo.
Nilipata accident 5 months ago. Niko hapa hospitali, nilikuwa natibiwa lakini madaktari waligoma, sasa hatutibiwi. Kwa saizi niko na kidonda kwa mapaja, inanisumbua, inatoa usaha haiponi na inazidi kusonga huku nyuma. Ningeomba tu kwa wasanii, hii hospitali haisaidii kabisa. Kwa chakula na kwa madawa, hatupewi madawa, tunapewa tu Panadol na kuambiwa ni hivyo, na kuambiwa tuende nyumbani. Ningeomba tu hospitali watusaidizi watusaidie ili tuweze kupona. Hata na vitanda kulala yenyewe ni shida, na kila kitu, hata choo, kila kitu ni chafu huku tu, ni kama hakuna nini ya usaidizi huku. Wanatuambia tuende hospitali zingine ili tuweze kupata matibabu. Sasa kwa saizi tunaumia sana.
Vile nilipata accident nilikatangwa mguu na mguu haijapona, haijawahi pona vizuri. Sasa kidonda ndo inazidi kuingia ndani, upande ya nyuma inaingia tosa na inafura kwa ndani. Hata kukaa chini sikai chini kwa vile huko nyuma imefura. Ningeomba gavana wetu wasikizane na madaktari ili warudi watutibu na tupate kupata matibabu.
Tangu niwekwe hii catheter nimekaa nayo, naambiwa tu goja goja utarudishwa nini reversal, lakini imekuwa ngumu sababu hakuna daktari wa theater. So hii catheter imekuwa saizi imeanza kuweka kidonda. Nimekaa nayo karibu miezi 3, na sasa tangu niwekwe nimekuwa nikiambiwa natolewa natolewa ndio nirudishwe theater, lakini sijapata nafasi sababu hakuna daktari ambaye ako kwa theater. So saizi nimekaa nayo mpaka imeniweka kidonda, stomach bag imeniweka kidonda na inauma sana kila siku.
Nimekuwa hapa kwa hospitali, sipati matibabu, natesekea hapa kwa hosi, madaktari waligoma, hakuna dawa, kazi ni kuteseka na uchungu, na unashindwa utafanya nini kama ni mambo ya umepewa discharge, haupewi referral uende hospitali ingine, wewe ni kutesekea tu kwa hii hospitali ya Kiambu. Na naomba tu serikali iangalie maneno. Okay, mimi ningeomba tu kwa gavana wetu Wamatangi akuje yeye mwenyewe ajione huku hospitali venye kuko. Hakuna dawa, watu wameachiliwa, watu wakae tu na madeni wanadaiwa, huwezi jitoa kwa hii deni imewekelewa juu hata matibabu hukupata. Mi kitu ningeuliza Wamatangi aelewane na madaktari ili iweze hii mambo ya shida kama hii iweze kutatuliwa na tupelekwe kwa matibabu na tutibiwe, ama madaktari warudi wote na tuweze kupata matibabu.
Nimekaa huku kutoka mwezi wa 6, nimekuwa nikitibiwa, lakini shughuli tu bado inaenda tu polepole, na tena nimekuja kustukia baadaye, niliambiwa ati nimepewa discharge, sijapona, na hii unajua ni hospitali ya public. Sasa nashindwa nitafanya nini. Nimekuwa huku ni dawa tu ya uchungu tu unapatiwa, na saa ingine inakosa. Sasa nashindwa kunaendelea aje, sababu sina uwezo wa kwenda huko kwingine kwenye wanatuforce tuende.
So my name is Bill Muriuki. I'm the regional secretary for KMPDU in Central Kenya, where the county of Kiambu lies. Today is day 111 of the strike, and till today we are still in a stalemate. The governor has refused to meet the doctors, address the issues of the doctors, and for the last 4 months we've had hospitals in Kiambu operating with a skeleton staff, so many services not being offered. We can see cases every day of women going to hospital and finding the gates closed and giving birth outside. And these are the unfortunate circumstances that make us ask the county government to engage, and so that we can complete the strike and the people of Kiambu can continue to receive the healthcare that is their constitutional right.